Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rasmi Harmonize ameamua kujilipua na kufuta tatuu ya Kajala katika mwili wake. Hatimaye ameandika Konde Gang, jambo ambalo limechekesha watu wengi na watu wakawa wanajiuliza kwamba hivi mapenzi ni kitu gani, kwa sababu ni moja kati ya tatuu ambayo ilichorwa kwa mbwembwe sana kipindi penzi limekolea. Watu wanasema penzi limekolea nazi. Sasa baada ya kuachana kwao takriban ni kama mwezi umepita, Harmonize ameamua kuifuta ile tatuu ambayo ilikuwa ina herufi K ambayo moja kwa moja alikuwa amemchora mpenzi wake Kajala. Hatimaye sasa siku ya leo akiwa huko nchini Nigeria ameweza kuiondosha ile herufi K, tuseme kwamba ameiongezea maneno. Ilikuwa ni K akimaanisha Kajala, hatimaye ameongeza maneno pale, imekuwa Konde Gang, jambo ambalo watu walilitarajia litatokea, kwa sababu watu walisema kwamba Harmonize ni mjanja sana, si kwamba amechora ile tatuu akasema nyie mna miadi kwamba mtakaa miaka yote katika mahusiano yenu, basi siku ikitokea mkaachana, kwamba Harmonize ni mjanja sana, kwa nini hakuamua kuchora Frida? Kwa sababu jina kamili la Kajala anaitwa Winifrida, angechora basi ile W ya Winifrida au vile ambavyo Kajala amekuwa akijiita Frida anajifupisha, basi angechora F, lakini Harmonize akaamua kuchora K Kajala, na Kajala akaamua kuchora H akimaanisha Harmonize. Waliamua kuchorana zile nickname zao, hawakutaka kuchorana yale majina halisi. Kama ambavyo umetazama video hiyo, ameamua kujilipua na kuandika Konde Gang. Kwa hiyo ile sijui Kajala baby baby sijui nini nini imetolewa. Watu wanasema wanasubiri upande wa Kajala kuona ile tattoo ataandika nini. Mpaka leo toka walivyoachana, Kajala hajaweza kuonyesha shingo yake kwenye ule upande ambao alichora tattoo. Watu wamekuwa wakijiuliza ameshabadili, ameweka kitu gani, lakini yuko makini sana katika picha zake ambazo amekuwa akiposti, haonyeshi ile shingo sehemu ambayo alikuwa amemchora Harmonize. Watu wanasubiri kwa hamu kujua kwa upande wake atakuwa amebadili. Kama imetokea amebadili, basi ameandika kitu gani? Kuna mtu mmoja alinichekesha akamwambia si uandike tu Hamza Kanuni eti kwamba ibadili iandike Hamza Kanuni. Kajala unasubiriwa wewe tu. Harmonize yeye mwenyewe kwa upande wake ameshamaliza. Baada ya Harmonize kuamua kuposti video hiyo kupitia Insta story yake, kila mmoja akawa na mtazamo wake kwamba kwa upande wa wasanii kuna watu wakawa wanawapa ushauri, wengine wakawa wanasema kwamba mnapoingia katika mapenzi basi ichukue muda mrefu mpaka mje mchorane hayo mambo ya tattoo, kwa sababu mapema tu mnaanza kuchorana ni kama vile mnakuwa mnachafua miili yenu. Na Harmonize ana tattoo nyingi katika mwili wake, si Kajala peke yake. Hata Sara aliwahi kumchora tattoo, aliwahi kumchora Sara, na kama ambavyo unafahamu Sara yeye alikuwa ni mke wake kabisa. Kwa hiyo jambo la kumchora Sara tattoo halikuwa baya zaidi kwa sababu alikuwa ni mke wake kabisa. Ila kwa upande wa Kajala, muda mfupi tu akaamua kumchora Kajala tattoo, jambo ambalo watu wengi kama vile walilikosoa kipindi kile wamechorana na kusema kwamba mbona mapema sana unaamua kuchora tattoo, hata penzi lenu miezi 6 au hata mwaka mmoja halijamaliza. Lakini ameamua kuifuta baada ya kuachana kwao. Nadhani utakuwa unakumbuka chanzo cha kuachana kwao, kile ambacho kimekuwa kikisemekana katika mitandao kwamba Harmonize alikuwa akimtaka mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na alimtumia video zake za utupu, kwa jinsi ambavyo ilisemekana toka awali kwamba Harmonize alikuwa akimtaka Paula na kumtumia video zake za utupu, jambo ambalo lilipelekea hata Kajala na mtoto wake waliwekwa chini ya ulinzi kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa katika jeshi la polisi kwa nini wamekuwa ni walengwa au wahusika wa kusambaza zile video za Harmonize. Mbali tu na mapenzi kunoga, wawili hao walichorana tattoo kama unakumbuka, baada ya kutoka Zanzibar, ile vacation yao ambao walikuwa wameenda Zanzibar, ambapo ndo mara ya kwanza Harmonize alithibitisha kudate na Kajala. Alivyoenda Zanzibar wakawa wameposti zile picha zao wakiwa Zanzibari, wakafanyiana mapari. Lakini baada ya kurejea Dar es Salaam wakaamua kuchorana tattoo, na kama ambavyo umekuwa ukiona katika shingo zao, Kajala alichora herufi H akimaanisha Harmonize na Harmonize akachora herufi K akimaanisha Kajala. Na siku ya leo ndo kama ambavyo umeona kimeumana ameamua kuibadili na kuiandika Konde Gang Music Record label yake kama ambavyo unafahamu inaitwa Konde Gang Music Worldwide. Sasa mapenzi jamani, sijui tu ni kitu gani, yani kiukweli mapenzi ni kitu kingine. Jinsi ambavyo walikuwa wanapendana, wanapostiana na kuambia, wakiingia Insta live wanajishaua pamoja. Basi Kajala anasema msitarajie kumuona Harmonize akirejea kusuka tena, anajiita Konde Kajala, anafurahia mahusiano. Lakini ndo hivyo, kama ambavyo unajua kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hatimaye Jini Mkatakamba akaingilia penzi lao na wakawa wameachana. Sasa watu walikuwa wanasubiri tu kuona mwisho wa zile tattoo utakuwaje. Hatimaye mwisho wa tattoo ndo kama hivyo ambavyo umeona, amebakiza tu kufuta picha kwa sababu mpaka leo bado hajafuta zile picha ambazo alikuwa akimposti Kajala wakiwa pamoja. Lakini kwa upande wa Kajala tayari alikwishafuta picha ambazo alikuwa akimposti Harmonize. Kilichosubiriwa tu ni kuona Kajala, je, amefuta ile tattoo, kwa sababu picha zake anazoposti sasa hivi haonyeshi sehemu ya shingo ambayo aliweza kuchora tattoo ya Harmonize. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu, tutaona kwa upande wake kama vile amechora ua, amefuta au imekuwaje, hatutosita kukujuza. Drop comment yako, neno lolote lile kwa upande wa Harmonize na Kajala baada ya tattoo kufutwa. Kwa upande wa Harmonize, una kitu gani cha kumshauri na kipi cha kusema? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Oh yeah, shit. Yeah. Mdogo wangu Ibra anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde boy. Yao yao.
Recording.
Where
Oh shit.
are they? Yeah, what do you say?
Yeah. Yeah. There is somebody I love, you know.
Geuza shingo baba.
Oh yeah, shit. Yeah. Mdogo wangu Ibra anacheka, yatakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde boy. Yao yao.
Where
Oh shit.
are they? Yeah, what do you say?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.